Wananchi hawa huwa wanapiga kura kila baada ya miaka 5, na wakipiga kura hiyo wanachagua viongozi wengi tofauti. Wanachagua MCA, wanachagua mjumbe, wanachagua senator, wanachagua governor, wanachagua women rep, mpaka kwa rais wa Jamhuri ya nchi ya Kenya. Na wananchi hawa ni watu wazuri sana. Sisi hapa Bungoma viongozi wote ambao tulichaguliwa, ukiwa MCA, ukiwa mjumbe, serikali imetupatia majukumu and a responsibility that we can bring some development depending on the responsibility that the people of Bungoma have given us. Sisi tunataka siku nyingine, Mheshimiwa Spika, tuitane sisi wote na wananchi hawa ili tusemezane, tuwaambie yale ambayo individual tuliwaahidi tukitafuta kura yenu, tumefanya hii, tumefanya hii. Tunapofanya hivyo, they will follow us, we will not use any energy to tell them where we are going.
Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, wewe ni kiongozi yetu, wewe ni namba 3 katika nchi yetu ya Kenya. Kutoka namba 3 ni namba 2, namba 1, ama kutoka namba 3 hadi namba 1. So tuungane kama Western, tusaidie, tusupport waheshimiwa wetu waweze kuwa president, kwa sababu tunaweza. We have the numbers, we have the population, and we'll be able to achieve that and get a president from Western Province. Asanteni sana.
Wewe ni kiongozi wetu, wewe ni spika wetu. Nimesikia ndugu zetu wakiongea hapa. Nilikuwa nataka niambie watu wa Bungoma, huyu spika ni kiongozi wa taifa, na huyu spika naona ni kama mnataka kufanya maneno mengine hapo kidogo ya mchezo. Huyu jamaa hapo mbele, sitaki kusema sana, mkae rada, kae chonjo, samna hiyo. Tukae chonjo. Unajua hii siasa ya Kenya iko na maneno mingi. Kuna wale wanasema two term, kuna wale wanasema one term, kuna wale nyinyi mnasema nini? Nyinyi mko two term? Hebu nione kama nyinyi mko two term. Wabungoma mko chonjo. Asante sana kwa sababu ya wakati. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tutasimama na wewe mpaka maneno ikuwe vizuri. Na niombe jamii hii, kina Makali na wengine, kiongozi anajengwa na watu wake, kiongozi analindwa, na hakuna kiongozi malaika. Kiongozi yoyote ana uzuri wake na kuna upungufu kwa sababu yeye ni binadamu. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba mmemzingira, mmemuinua ili aweze kuleta matunda mazuri hapa nyumbani. Hapana maneno hii ambayo saa nyingine tunaona hapa Mulembe, mtu anatokea tu huko na Kiingereza na Kiswahili mingi, anataka kuchallenge mpaka mtu ambaye amefika namba 3. Unasikia mtu ametokea sijui wapi huko na safari boot anasema oh, sijui nini nini na Kiswahili mingi. Sisi tunataka heshima mzuri kwako papa, kwa sababu we know the quality of a leader that you are. You have worked hard to take care of your name, and we will do that which needs to be done when the time comes.
Of singing about unity, and this unity has never come. Esengo mwana mukoko, I'm going to whip fellow women leaders. A woman is a vessel of peace. I'm going to whip fellow women leaders. Mala khumwikha siasi mukhubolele nisyo mulomananga mulomanilanga sinawo mubwami bwolile khabubirira mu Spika Wetangula mala khwenya khumuwambasye mulekhe bitima nokhupanako. Asante James nowole Makombe khesya papa meya Wakwabubi olinombela niye walekha eyo sisailiyo. Papa Dominic obolele Moses uli alinde babasye newibililekho mukabe family ya marehemu Wakwabubi babana Wakwabubi niyo muli yinyokha busa mukhesyekho papa muli khuli present. Mala Speaker Wetangula, please add the Wakwabubi family to your family that you are going to take care of. Raha ya milele umpe e Bwana.
Mimi na wenzangu tutatembea na yeye usiku na mchana kutetea heshima ya watu wa Bungoma, na hakuna mtu atatutisha ama kutuyumbisha.
Tutalala kama huyu Mwalimu James. Mungu ni mwema kila wakati.
Hebu tuone tu salamu ya buriani ya Mwalimu James. Asante, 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 asante. Ya kwanza, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya watu wa Kanduyi ambao walinipatia heshima ya kuwa mbunge wao, nataka kusema pole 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 sana kwa familia, kwa familia, kwa familia, kwa familia. Kifo ni kichungu sana, lakini unasema Mwenyezi Mungu anasema yeye haulizi maswali. Tunampigia asante sana kwa kutupatia mwalimu kwa miaka 72. Tunaomba ya kwamba aweze kwenda kwa amani, na vile walivyosema Mwenyezi Mungu aweze kupokea roho yake aweke mahali pema. Ya pili ni kushukuru sana mapadri wote kwa hiyo homilia. Wamesema it's not about title, it's not about position, it is not about what you think you are, it's about service. Tumepewa dakika 30, my brothers and sisters, to eulogize this great teacher, this Prince of Peace, this man who brought a very beautiful family. Na nataka tukikuja hapa tukumbuke maneno mawili, the wishes of the family that were put by no other than the Right Honorable Speaker Moses Wetangula na Baba Mzee Dominic na Mama. Let us be found to be worthy servants, worthy of that sermon that has been given by all these fathers who are here today. My simple responsibility is one, kuwashukuru nyinyi sana for having found time from your busy schedules, mmesafiri kutoka mbali sana to come and condole with us in Kanduyi constituency. We don't take it for granted. We don't take it for granted. Muende na baraka nyingi nyingi sana. Nataka kuchukua nafasi hii as we mourn this gentleman who taught in many schools in my constituency, Ranje, Siaka, Kanduyi DB, Bungoma Muslim. He produced many giants. Nataka kuwaomba kuwa tukue wafupi kabisa kabisa as we eulogize this great, great son of Kanduyi, great son of Kenya. Kwanza wacha nichukue fursa hii kwa heshima kuu kumuita ndugu yangu Mheshimiwa Joseph Juma Nyongesa, MCA wa
Na mimi kama mama nitaongoza jeshi la women ya kutoka mkoa wa Magharibi, tukisema bendera ya urais 2032 itakuja Western Province. Na tungependa kusema mimi kama mama, mimi ni mama nimechaguliwa na watu wa Vihiga County. Ningependa kusema wale ndugu zetu ambao wanapiga piga makelele kila wakati kwa Papa wa Roma, kila wakati kwa Musalia Mudavadi, sisi tunasema wakuje tuungane, tukue jeshi moja, na Mungu abariki Western Province. Sisi tunasema William Samoei RUTO ni two term. Kutoka kwa William Samoei ni Western. Nani anapinga?
Ni muhimu. Unataka nikuambie? Mzee akasema ndio. Ndege ikamwambia, hebu fungua mkono kidogo ndio nikwambie. Akafungua mkono kidogo, ndege ikaruka ikaenda pale. Ikamwambia, nilikuambia mambo ni mangapi? Matatu. Ile umeshika mkononi usiachilie, ile umeambiwa usisahau. Sasa wewe umesahau, mimi nimeenda. Tuliwaambia wakati ya Awori ilienda, wakati ya Amadwa ilienda. So ile iko mkononi mwetu, tufanye nini?